Faiza Ally amemkingia kifua Hamisa Mobetto kwa Mama Dangote, na hii imetokea baada ya Faiza Ally kuonekana kuwa ameandika ujumbe mrefu kidogo kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku ule ujumbe ambao alikuwa ameuandika watu wakaulinganisha na kusema kwamba ulikuwa unamlenga Mama Dangote kutokana na kile ambacho kinaendelea, kutokana na bifu kubwa sana ambalo inaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa kupitia Instagram page ya Faiza Ally ambapo alikuwa ameandika vitu vingi sana ambavyo kwa namna moja ama nyingine wakulungu akasema hapa Hamisa Mobetto atakuwa anatetewa, na nikukumbushe kwamba kuna sakata kubwa sana ambalo linaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, lakini hususan kwenye hichi ambacho kinaendelea baada ya kuonekana Hamisa Mobetto yuko zake bize na mchumba wake ambaye ni Fred VUNJABEI, ni mshikaji ambaye mwenye pesa nyingi sana hapa kibongobongo, na stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma, na mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo Faiza Ally aliandika ujumbe ule kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote. Watu wakasema kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea hapa ambacho si kitu kizuri, ama ni kitu ambacho kinaweza kikafarakanisha hawa kati ya Faiza Ally pamoja na Mama Dangote. Sasa mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini kwa kuambia kwamba hakikisha una subscribe na like na kucomment kupitia Kim Media. Hii ni ya kwako kabisa. So right now chimbo ni moja tu kupitia Kim Media ambayo nakupa update zile zote kali, matukio yote makali ya kiburudani, unakuwa una enjoy vizuri kabisa, alafu unakuwa ni nzuri tamu safi OG. Hakikisha una subscribe pia una like na kucomment. Na point ya msingi kabisa ya kusubscribe kwa sababu unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata matukio yote makali hot, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. So jukumu letu ni moja tu ambalo tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani na kuletea matukio yote makali, na pia unapata nafasi nzuri ama time nzuri ya kuenjoy kile ambacho unakitazama. Sasa point ya msingi, hakikisha una share kwa shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki kile ambacho unakitazama, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Nyuma ya kipaza ni Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media na karibu sana. Yes, bana, story nyingi sana ambazo zinamhusisha Hamisa Mobetto baada ya kuonekana na jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Fred VUNJABEI, na mambo ni mengi kinoma noma, na sakata hili kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto limeendelea kuwa kubwa kinoma noma. Na siku za nyuma hapa tukumbuke kwamba kulikuwa kuna issue kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto ikimhusisha mtoto wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Dylan, pale ambapo Dylan anaonekana kama anatengwa sana kwenye familia ya kwake Diamond Platnumz, hususan na bibi yake huyu ambaye ni Mama Dangote. Sasa stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma pale ambapo Mama Dangote alikuwa anaposti watoto wengine wa Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku Dylan alikuwa anaonekana kama hapostiwi na Mama Dangote, na stories zikawa ni nyingi, na watu wengi sana walikuwa wanahitaji kutamani ama kufahamu chanzo halisi kabisa cha bifu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, na mambo akawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anahitaji kufahamu, lakini mambo yalizidi kuwa mabaya pale ambapo ilionekana kabisa Mama Dangote hana mpango wote ule wa komposti labda Dylan na nini na nini. Stories zilikuwa ni nyingi kinoma noma, na bifu lao hawa watu wakawa wanahusisha kuhusiana na uwepo wa Mama Hamisa pale ambapo Mama Hamisa alikuwa na skendo ama zile stories za kusema kwamba Mama Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Uncle Shamte, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma. Lakini nikumbushe kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonekana kumwambia kwamba Hamisa Mobetto ni mdangaji kinoma noma ni Mama Dangote, pale ambapo Hamisa Mobetto alionekana kuwa akianza mahusiano ya kimapenzi na Fred VUNJABEI, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na vitu vilikuwa ni vingi sana ambavyo vilikuwa vinaongelewa na Mama Dangote ambavyo kwa namna moja ama nyingine vilikuwa vinamchafua Hamisa Mobetto. Sasa kupitia Instagram page ya Faiza, miongoni mwa wanawake ambao wanajishughulisha na biashara nyingi sana hapa town, lakini pia miongoni mwa watu ambao wanachakalika kinoma noma. Sasa baada ya kufikia kitu ambacho alikuwa amekiona sana Faiza kwa Mama Dangote kusema kwamba yeye alikuwa anamsema sana Hamisa Mobetto. Sasa Faiza akaona isiwe kesi, mbona kama hizi mbanga zinaendelea kuendelea sana, yani mbona kama mambo mengi sana huaga anazushiwa Hamisa Mobetto, na kwa namna moja ama nyingine akaona kwamba Hamisa Mobetto inabidi atetewe kwenye kile ambacho kinaendelea. Sasa kupitia Instagram page ya Faiza ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao kwa namna moja ama nyingine watu wakasema kwamba huu ujumbe ulikuwa unamhusu Mama Dangote, na ameandika kama hivi. Aliandika, ila wanawake wanaomchukia Hamisa wana shida jamani, nishajua kwa nini wanamuita malaya au mdangaji. Wanawake tu tuna makasirisho mno na Hamisa, sababu mwenzetu amejua kuzaa sehemu ambazo watoto wake atawahangaikia, wala lia njaa na anapata sehemu za maana, ila hao wengine tunadanga kwenye njaa hadi tunapata makasirisho. Hamisa anachotuumiza ni wivu wetu tu. So ni ujumbe fulani hivi ambao kwa namna moja ama nyingine ukiutazama vizuri kabisa, mahusiano ya kimapenzi ambayo anakuaga anaanzisha Hamisa Mobetto ni kwa watu ambao wenye pesa mingi. Mara ya kwanza kabisa unakumbuka kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, Lakini pia alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Majizo ambaye ni mume sasa hivi wa Elizabeth Michael ama Lulu, na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Fred VUNJABEI, lakini pia ni miongoni mwa washikaji ambao pia wana pesa nyingi sana hapa Bongo na washikaji ambao wenye maduka mengi sana. So inaonekana kabisa vile ambavyo maneno wanazidi kumwongelea Hamisa kuhusiana kwamba Hamisa ni mdangaji, Faiza Ally amekanusha kitu hicho na anasema kwamba inawezekana labda hata katika udangaji ambao wanadanga Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anafikiria kwanza kudanga na watu ambao wenye pesa zao, na siku zote wale watoto ambao labda anaweza akabahatika labda kuzaa na hawa watu wenye pesa, basi watoto wao hawatakuja kulia njaa kabisa. Lakini hii ikapa maswali mengi sana kurunga kutokana na kile ambacho kinaendelea katika familia ya Diamond Platnumz pale ambapo Dylan anaonekana kabisa anatengwa, na kama kauli hii ya Faiza ingekuwa inaenda vizuri kabisa pale ambapo labda Dylan angeonyesha kupendwa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kuna faida na hasara za Hamisa Mobetto kuzaa katika sehemu ambazo kuna watu wenye pesa zao, yani nazungumzia kama kwa Diamond Platnumz vile ambavyo anafanya, labda pengine VUNJABEI anaweza akapata mtoto kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo yanaweza kaa ni mengi kinoma noma pale ambapo hizi stories zinaendelea kusemwa kwenye midomo ya watu, hususan kwa Mama Dangote kusema kwamba Hamisa Mobetto anadanga kinoma noma, na stories zimekuwa ni nyingi kinoma noma, lakini pia bifu lao limeendelea kufika mbali na kufikia hata hatua ya mtoto wa Hamisa Mobetto kutokupendwa kabisa na Mama Dangote kutokana tu na namna ambavyo wanazidi kuchukiana. Unajua kwamba kisa chao watu wanasema kwamba kutokana na ile issue ya mama Hamisa Mobetto, lakini wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto ameonyesha kabisa hawezi kushuka kwa Mama Dangote kutokana na kauli za Mama Dangote kwake, yani kusema kwamba Mama Dangote aliposema kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anadanga kinoma noma na ni mwanamke fulani hivi ambaye hajitambui. Kwa hiyo ni stories zimekuwa ni nyingi kinoma noma, hususan katika mitandao ya kijamii. So hizo hapo ni story ambazo nakusogezea leo kupitia Kim Media. Hakikisha una subscribe na like na kucomment kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa. So easy, yani hakikisha kwamba una subscribe unagusa alama ya kengele hapo chini, alafu pia unakuwa kwanza kabisa kuenjoy kile ambacho unakuwa unakitazama kupitia Kim Media. So hii hapa ni time yako nzuri poa kabisa, alafu safi kuenjoy kile ambacho unakitazama, lakini hakikisha kwamba uenjoy peke yako, unashare na washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Sasa hilo chimbo lako pekee kabisa ambalo matukio yote makali ya kiburudani tunakwenda kusogezea, na jukumu letu always kuhakikisha kwamba tunaingia katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255, tunatafuta na kusakanya na kukusogezea mpaka mezani kwako, mpaka chumbani kwako matukio makali kinoma noma ya wasanii maarufu duniani, lakini pia watu ambao wanakuwa na trend kinoma noma kwenye social media. Nazungumzia mitandao ya kijamii, alafu na kuna nzuri tamu safi OG. Nyuma kipaza Otman Rogers Budon babake na Island kabisa. Asante kwa kuchagua Kim Media na kwa